Haya, tutuambie, ngoja kidogo.
Bwana wetu asifiwe.
Tuambie kidogo. Sasa mama, ngoja kidogo basi.
Sita.
Taratibu. Ameshapata fire, anataka kunyanyuka.
She has got the fire, now she's excited.
Alikuwa anauza mikorogo, sasa hivi amebadilika kabisa.
She was using all the adornments, now she has changed.
Ana mikorogo, ana mameshi kwenye kichwa chake, yuko kama alivyozaliwa.
She does not have the braids on her head. She is like the way she was born.
Amen.
Hii ngozi ndio ya Mungu.
That skin is what
Amen.
Hizo hebu toa kitambaa.
God gave her.
Toa kitambaa chako. Inama hivi. Unaona hivi? Nywele zake hazina chochote.
Her hair has nothing. Amen.
Haya, inama. Anaona nywele.
Go down, bow your head down.
Haya, sawa sawa kabisa. Tosha kabisa.
Amen.
Sasa huu ndio wokovu unapaswa kuja hapa Dayton, America.
This is the salvation. This is salvation.
Amerika mzima, Amerika mzima.
The whole America.
Moto unaanzia Dayton hapa.
The whole America. Fire started in Dayton.
Tumewasha moto hapa, unateketeza msitu mzima.
We have fired the fire here and we are
Inawaka.
Tumewasha
Yes.
scattering the whole place.
moto hapa, unateketeza Amerika mzima.
Amen.
Kanani hiyo Arizona.
I have Canaan in
Amen.
Kanani hiyo Texas.
Arizona, Canaan in Texas.
Amen.
Kanani hiyo Florida.
Amen.
Kanani hiyo Kentucky.
Iyo.
Kanani hiyo Wisconsin. Kanani hiyo Kansas.
Iyo.
Kanani hiyo San Francisco.
Iyo.
Kanani hiyo Las Vegas.
Iyo.
Eh!
Amen.
Eh!
Amen.
Eh!
Amen.
Amen.
Ah. Hii ndio injili tunahubiri. Sasa aliyekuwa anawauzia mikorogo,
She was buying all the jewelry,
Yesu kamuita.
Amen.
but Jesus called her.
Mshike jirani yako muulize, wewe unainua wapi sasa?
Where do you buy your adornment from?
Haya, zungumza.
Bwana wetu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Ninayo furaha sana.
I'm very happy.
Nilikuwa sina muda wa kuongea lakini Yesu ameniambia niongee.
I did not have time to speak, but Jesus had told me to speak.
Na mimi niko sawa wale wanasema akasema Yesu ameniambia.
And I'm like those people that says God has told me.
Nakumbuka hapa juzi
I remember the previous day,
kuna mtu alinikuta kukazi
there is someone that saw me at work,
akaniuliza, mama una miaka mingapi hapa?
and she asked me, Mom, how many years have you been here in America?
Nikamwambia nina miaka 10.
And she said 10 years.
Akasema, mbona unaonekana kama mtu wa kijijini?
And she said, how come you look like someone from the village?
Mimi nashangaa kukutana mtu wa Amerika miaka 10 anafanana hivi.
I'm so surprised to see someone from America 10 years looking this natural.
Mwenyewe akaniambia unaonekana uko na Yesu.
And she said, it seems like you got Jesus in you.
Nikasema kabisa Yesu ni wangu siku zote.
And she said, Jesus Christ is mine all day.
Alafu nikamuonesha picha zangu za zamani.
Then I showed her my old pictures.
Akaniambia mama, sungejikaza hata urudie nyuma hata mwezi mmoja upendeze tena hivi.
And she said, Mama, why don't you go back at least for 1 month and look this beautiful again?
Nikamwambia hii ni habari ndapatia hata wajukuu wangu ndawaoneshaka hizi picha.
And this, I told her, I even showed my grandkids these pictures.
Kwa sasa niko na raha.
But for now, I'm happy.
Kipindi nilikuwa mwi wakati ya hivi
But when I was still looking like that, I did not have peace.
nilikuwa sina amani. Ikifika wakati ya kwenda kanisani,
When it gets the time going to church,
mume wangu anatangulia ndani ya gari,
my husband will go first in the car.
atanisubiri karibu ya muda yote, saa mzima.
She will wait for me even like for the whole hour.
Akaniita, Mama Fabrice umechelewa.
When he calls Mama Fabrice, you late.
Nikiingia kwenye kioo najiangalia,
When I go back to the mirror looking at myself, I see that I'm not beautiful yet.
mimi naona siyapendeza. Narudia kwenye makeup.
I will go back to use makeup.
Natafuta yenye inafanana mavazi yangu.
I will go seek for the one that look like my clothes.
Naanzia kukichwa mpaka kumugulu na vala komple.
I will start from my head to my feet, looking, wearing combination.
Bwana sifiwe. Lakini kwa leo mama zangu, dada zangu,
But today, my fellow women, my fellow sisters,
nikitoka ndani ya bafu
when I leave the bathroom to shower,
kuoga ni kujipaka tu mafuta wangu wa kawaida na kuvaa na kwenda.
I just use my regular lotion, put on my clothes, and I'm done.
Sina stress.
I don't have stress anymore.
Sina mashaka na Yesu wangu. Amenitengeneza.
God has fixed me.
Nilikuwa mama wa aibu.
I was a woman of shame.
Nilikuwa navala ginja havifae.
I was sick.
Nilikuwa nampendezea shetani, lakini kwa Mungu nilikuwa nimeoza.
I was looking beautiful for the devil.
Mpaka watoto wangu nimewaharibu.
Even I destroyed my children.
Kabisa.
Kwa sasa nimeshindwa warudisha kwa Yesu.
But now I don't even know how to turn them back to Jesus.
Lakini naamini Yesu ambaye namtumikia
But I trust in that Jesus that I serve.
iko kwa upande wangu.
He's on my side.
Naamini atatenda.
And I know Jesus Christ will do it.
Hiyo njoo ilikuwa machache nilikuwa natawaambia, si wa mama tumeharibu watoto wetu.
Those are the only the few stuff I wanted to tell you. As women, we have destroyed our children.
Na tukisha kumjua Yesu, kurudisha wale watoto kwa Yesu ni vigumu.
And we have known Jesus Christ. So to turn those children to Jesus is hard now.
Turudie kwa Yesu wa mama.
Women, let's turn back to Jesus.
Tangu mtoto wangu, tangu miaka 15
Since I was young, when I was 15,
nilianza ota hivi. Naona wengi wameniona wameshangala.
I started dreaming.
Nilikuwa siwezi onesha kichwa yangu.
I could not show people my head.
Ndafanya ginji iwezekanavyo niuze wigi.
I did all that is possible to buy a wig.
Hata watoto wangu wengi walikuwa hawajui kichwa yangu.
Even my kids, they did not know how my head looked like.
Lakini kwa sasa niko huru.
But now I'm free.
Nambariki Bwana.
I bless the Lord.
Kuona mimi nasimama mimi navula kitambala ni juu nampenda Yesu.
To see that I'm standing here covering my head is because I love Jesus Christ.
Nilikuwa siwezi vua kitambala.
I could not cover my head.
Hata ulete nini niambie Mama Fabrice nataka nione kichwa yako.
Even though you bring whatever that I want to see your head.
Nilikuwa nasikia aibu. Yaani nikitoa tu kitambala wananiambia Mama Fabrice wewe bado mdogo hivi hivi vipi?
She was very embarrassed. She was embarrassed to show her head.
Lakini nasema Yesu abarikiwe.
But I say, may the Lord, may the name of God be praised.
Niko na rana Yesu wangu.
I'm happy with my Jesus.
Nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu ameniokoa mimi na mume wangu.
I bless the Lord because the Lord has blessed me with my children.
Na ninaamini na watoto wetu wataokolewa.
And I believe even our children will be saved.
Maana mimi na nyumba yangu nataka nimtumikie Bwana.
And I want me and my house to serve the
Haleluya.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Lord.
Sina mashaka na Yesu. Bwana wabariki.
Amen, amen. Asante sana.
Amen.
Haya, mabadiliko hayo Kanani, Amerika.
That's the change in Canaan. Amen.
Amerika, amina.
Amen.
Mambo ni moto,
Mambo ni fire.
mambo ni fire. Subiri kidogo. Angalia quickly, nenda katika First Peter chapter 3 from verse 3 to 6. Can you read it quickly?
First Peter 3.
3 1, I mean 3 3 3 to 6.
Okay. First Peter chapter 3, Verse 3 to 6, he reads.
Verse 3.
Excuse me. Do not let your adornment be merely outward, arranging the hair, wearing gold, or putting on fine apparel. Rather, let it be the hidden person of the heart with incorruptible beauty of the gentle and quiet spirit, which is very precious in the sight of God. For in this manner, in the former time, the holy women who trusted in God also adorned themselves, being submissive to their own husbands. Amen.
6.
6, it says, as Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters you are if you do good and are not afraid with any terror. Amen.
Amen. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo ya nje yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
Amen.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu. Tuseme wote wanawake watakatifu.
Wanawake watakatifu.
Leo hatuna wanawake watakatifu.
Amen.
Wanaweka vitu vya shetani kwenye vichwa vyao.
Amen.
Hatuna wanawake watakatifu. Wanawake watakatifu, anasema mstari wa 4, bali kuwe utu moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
Amen.
Sasa hii generation ya ngapi? Ni ya 5. 5G sio? 5G. Sasa 5G ukimwambia mwanamke acha mikorogo, anaona kama yani haiwezekani.
In our generation, if you tell a woman to abandon this adornment, they see like it's impossible.
Na hawa sasa cha kushangaza eti na wao ni walokole.
Now they call themselves Christians.
Hamna ulokole kama ni mataifa sawa, lakini mlokole kweli unaweka mapambo na makorokoro hayo.
But if it was like the worldly people, it's fine. But you, a child of God, with those kind of adornments,
Alafu yani kuacha mikorogo unaona ni kugumu sana.
to leave those adornments, you see like it's so hard.
Hujaokoka, hujaokoka, hujaokoka. Hujaokoka.
You are saved.
Amina.
Amen.
Ukiokoka, yani sheria za Mungu sio nzito.
When you are saved, God's commandments are not hard.
Hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Hakuna mchungaji anaweza kulikiuka hili.
There is no pastor that can run away from this.
Hakuna mchungaji anaweza kulichakachua, kulitia maji.
There is no pastor that can corrupt this word.
Amina.
Amen.
Hili ni neno linajitosheleza.
This word is enough.
Wachungaji wakifika hapa wanaliruka hawalisomi.
But whenever pastors come here, they turn around.
Inaonekana kama halipo kwenye Biblia.
Now they jump, they skip this word. It seems like it's not there.
Lakini lipo.
But it is there.
Wengine watalichakachua chakachua, unajua, unajua.
Other people, they will try to change it.
Hakuna cha unajua.
They say, you know, you know.
Wanawake wa zamani hawakujiweka haya mavitu unayoyaona leo.
The older women, they did not put on this stuff like you see today.
Kama vile Sara.
Like Sarah.
Sara ni simple.
Sarah is the example.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo na wewe unanitazama, ukibadilika huko Chicago, ukabadilika huko Idaho, ukabadilika huko Georgia, Atlanta,
You who is watching me, if you change you in Chicago, Idaho, if you change you in Georgia, Arkansas,
utakata mawigi yako yote huko Tennessee, huko Nashville,
wherever you are, you will take off all those wigs and throw them away.
huko Afrika, huko Uingereza, huko Manchester,
You are in Africa, UK, wherever you are. You are in Manchester.
huko Lincoln, huko London, huko Australia, utabadilika.
You are in Lincoln. You are in London. You are in Australia. You will be changed.
Huko Norway, huko Germany utabadilika.
You will change. You are in Norway, Germany, you will change.
Sema amen.
Say amen.
Huyu atakuwa shahidi
This is going to testify.
siku ya mwisho.
The end of days.
Zungumza baba.
Speak, Mama. Baba.
Shalom, shalom kanisa la Bwana.
I greet you, the Church of God.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
I thank the Lord Jesus
Ndani ya maisha yangu nilikuwa mlota ndoto za mchafu, ninaraka Afrika
in my life. He used to dream bad dreams, dreaming he's in Africa,
kuona wandugu yangu
seeing his family in Africa, the ones that have died.
wenye washaka fariki. Lakini cha ajabu leo usiku
But amazingly, today at night,
nilishikiwa na moto mkali,
he was shocked with a lot of fire.
na ikakuwa mara yangu ya kwanza kusema nisilote ndoto za watu waliokufa kwenda Afrika. Leo nikalala Dayton, nikaamka nikasema hii ni miujiza kabisa.
He was shocked. He was shocked to see that this night he did not have those other dreams that he dreamt, waking up in a Dayton and sleeping in Dayton. No more dreaming going back in Africa.
Nikirudia nyuma kadogo,
If I go back a little bit,
ndani ya familia yetu walikuwa wanapenda waganga ganga,
in my family, they used to do a warlock witchcraft,
wanatuchanja chanja madawa,
cutting them with medicine.
wanatuzuia vitu fulani fulani na wako natuloga sasa.
And they were stopping them doing some other stuff, using the warlocks.
Lakini leo ile madawa zote zililipuka kabisa zikatoka mwili yangu.
But today all those medicine, they went out of my body.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono. Sikiliza maneno haya.
Listen.
Alikuwa analala Afrika,
He used to sleep in Africa while he's here.
anaongea na watu waliokufa miaka yake yote.
Talking to people who were dead. All his age.
Amina.
Amen.
Kuna watu wengi huku Ulaya, hata huko mimi Marekani, Ulaya, nilikoenda kule Manchester, kikilio kikubwa ni kwamba wanalala Ulaya lakini wanalima Afrika.
Afrika.
There is a lot of cry. A lot of people are crying. They are physically in America. They are physically in Manchester. But they are dreaming, digging back in Africa.
Amina.
Amen.
Wanahangaishwa na kitu hiki na machale haya na madude haya hayatoki, wanajitahidi we. Sasa mtu
They are suffering with all this stuff, with the demonic cuttings.
wengine wanalima, wengine wanavua samaki.
Other people, they are fishing. Other people are digging.
Amina.
Amen.
Wengine wapo kwenye makaburi wanaongea na wafu.
Other people, they are at the cemeteries talking with dead people.
Mshike jirani yako muulize, wewe unalala wapi?
Ask your neighbor, where do you sleep? Where do you sleep, Mama?
Analala wapi? Haya. Sasa kwa mara ya kwanza anatoa ushuhuda wa ajabu kabisa. Wewe unayeshinda Marekani ukalala Afrika,
You who is physically in America but sleeping in Africa, God is able.
Yesu anaweza. Moto ulitumwa kuunguza makorokoro yote.
The fire of God will burn all those spirits.
Amen.
Hatimaye akajikuta kwa mara ya kwanza amelala Amerika.
The first time he
Amen.
Jamani, pige mikono mbele za Yesu.
dreamt he's in America.
Hey.
Amen.
Yesu.
Amen.
Yesu.
Yesu
Yesu. Yesu.
mfalme, mfalme, katika jina la Yesu.
Yesu. Yesu. Amen.
Yesu ni mweza.
Kwa kumalizia
Malizia baba.
God is able.
yangu, niko na mtoto ananisikia na mshauri anasikia,
Concluding, I have a child that listens to me. I advise she listens, but
lakini tunamuongeleshaka
we advise the kid.
kuhusu nywele,
We talk to the kid about the hair.
anasema kama natosha nywele zangu ama kuzitengeneza ni aibu.
She says that if I get out my hair, it's a shame.
Tulimuuzia manguo masuti, anaweka munyumba,
We bought her like clothes, even suit, like she does not want to wear them.
hataki kuzivala. Sijue kama ni pepo gani ambayo inamuikalia.
I don't know what kind of a demon is this that is in her.
Anaweza kuja hapa mbele, ni Christopher Habyarimana akuje hapa.
Mwache kwanza. Mwache kwanza.
Is it a she here?
Sikiliza. Sikilizeni wazazi.
Listen, parents.
Watoto mwapeleke taratibu.
Parents, take children slowly.
Amina.
Go slow with them.
It'll be he or she will be healed in time. Amina.
Akwe mwanaume wala mwanamke atapona kwa wakati.
Mwende kwa wakati. Watafunguka kama nyinyi mlivyofunguka.
They will be delivered just like you are delivered.
Wewe kuchukua miaka mingapi
How long it took you?
kukuacha mikorogo na mawigi?
How long it took you to abandon those things?
Ulikaa kwenye shughuli ya mikorogo na mawigi kwa miaka mingapi?
Kwa sasa niko na miaka 47.
Now
Angalia.
Nimeokoka mwaka moja tu.
Mwaka mmoja.
I've been saved just 1 year.
Yaani miaka 46 nilikuwa.
For all those 46 years old, I was worldly.
Sikiliza. Kwa hiyo watoto washaurini taratibu, waleteni kwenye ibada hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
So, parents,
Haitakuwa haraka kama mnavyofikiri. Mungu akiwagusa tu watabadilika.
bring your children in church step by step.
Wewe
God will touch them and they will change.
hata ukimleta hapa nikaweka mikono, si kwamba atabadilika immediately.
Even if you bring them here and I raise my hand on them, it's not that they're going to change immediately.
Amina.
Amen.
Amen.
Wape muda, Mungu atawaita.
Give them time and pray for
Waombeeni, Mungu atawaita.
Amen.
them. God will call them at his own
Amina.
Amen.
time.
Kwa hiyo awe Christopher sio awe nani, atabadilika.
Amen.
Whoever they are, they will change by the time of God.
Huyu Mshima na huyu Fabrice ulimshtaki?
Hapana.
Si alibadilika tu mwenyewe.
Yes.
The Fabrice, did you do anything? He changed all by himself.
Kwa hiyo na kila mtu atabadilika kwa wakati.
At the time of
Amen.
Kila mzazi ananiangalia hapa Amerika, usiende kwa kufosi.
God, they will change. Every parent is watching me in America, don't
Amina.
Amen.
force your children.
Yule bado ni mwanao, sema naye taratibu, mwisho mambo yatakaa sawa.
Don't force your children.
Amen.
Mpe muda, mpe muda, ni ujana ndio unawasumbua tu.
By the right time, they will change. Give them time. They are still, that's adolescence.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana akubariki mama, baba na mama. Mungu aendelee kuwapa neema, kizazi chenu kiokoke. Biblia inasema nitakuokoa wewe na nyumba yako.
Amen.
Wote waliobaki wawafate katika jina la Yesu. You are free.
Amen.